I just want to take this opportunity to ask each and every one of us to at least support the elderly people. We have so many elderly who are actually bringing up their grandchildren, as you have said, and their great-grandchildren. My appeal to the young people is to support these elderly people. We have had cases in some of the counties, I don't want to mention them, where the elderly people have actually been accused of witchcraft, and most of them end up being killed. I think it's a high time for the communities, the neighbors, the provincial administration, the church, every one of us to protect the dignity of the elderly people in our country. Those cases are very heartbreaking. I've been to Kisii, I've been to Nyamira, I've been to Kwale, I've been to many counties where these things are happening. And I think today, our call is for the communities to each and every person, wherever you are, whichever small way you can, make sure that you support and protect the rights of the elderly. I've had cases here when I came, some of the elderly people, even when they receive Bwana ACC, when they get their cash transfer, some of them are so scared they cannot even go home. They fear the young people because of being robbed. I'm calling upon the young people also. These senior citizens, they took care of us. Let's take care of them. Let's not rob them of the small things they're getting from the government. If we give them food, if we give them blankets, if we give them mattresses, let them live in comfort and in dignity in their homes.
Today, we come together to celebrate the way the senior citizens enrich our communities as raising awareness about the challenges they face, such as age, poverty, limited in healthcare, and elderly abuse. The theme for this year is older persons driving local and global action, our aspirations, our well-being, and our rights resonate deeply with our values as a bank. At NCBA, we believe the power of inclusion and empowering every generation by amplifying our elders' aspirations, well-being, and rights. To our elders, you are the pillars of knowledge, custodians of our heritage, and silent heroes who have shaped the community we live in today. The measure of any great country is how it treats its vulnerable, and that today is a reminder to all of us to continue fighting for a healthy, dignified, and inclusive life of our aging population. It is our pleasure as NCBA Bank to undertake this journey with Ahadi Trust, Ahadi Kenya Trust, and other stakeholders to ensure that you, the elderly, live with dignity, comfort, and care.
Nashukuru serikali kuleta mikakati ya kutibu watu wote, lakini wakongwe wengi niko nao, hata wengine hapa, wakienda hospitali wanalipiwa mara moja na SHA, hiyo ingine wanaambiwa haiwezi lipa. Ya pili, shida ingine wakongwe wako nayo ni njaa. Njaa kwa ajili, ingawa serikali imepeana cash transfer ambayo ni shilingi 2,000, ni ya muhimu serikali ikumbuke hao wakongwe wengi, idadi kubwa sana iko na jukumu ya kulinda wajukuu. Wajukuu wamejaa kwa nyumba za wakongwe, wanahitaji kula, wanahitaji matibabu, wanahitaji kwenda shule. Kwa hivyo hii shilingi 2,000 wanaomba iongezewe. Shida ingine ni kwamba wakongwe kama Wakenya wengine wowote wale wako na haki ya kukusanyika na kusaidiana katika social places, na unakuta Kenya hakuna pahali wakongwe wanakusanyika isipokuwa Karika. Tunasema asanti, serikali ilitupatia kiwanja, ingawa hiyo kiwanja haitoshi. Tunataka kila kijiji iwe na social place ya wakongwe. Serikali ina haki ya kujua imehama kutoka ile tunaita analog wakaingia katika dijitali. Pale beleni tulikuwa na elimu ya wakongwe ama ya adult education. Wa leo hakuna shule hata moja katika Kenya inafundisha wazee mambo ya new teknolojia. Nashangaa IEBC wanasema tuanze kujiandikisha.
Wakongwe wangapi hawana njia ya kujiandikisha? Nashangaa wakisema wanalipa wazee pesa ya cash transfer through the M-Pesa. Idadi ya wakongwe Kenya ni milioni karibu 3. Wangapi wako na simu? Wangapi wanajua kutumia hizo simu? Ama bado wanaenda kuomba usaidizi kwa watoto wengine ambao pia wanawadanganya? Niko na wale mtu amewekewa pesa na serikali kwa simu, lakini akienda kwa mtoto yake, mtoto anatoa, alafu mzazi anaambiwa pesa haijafika. Hii ni jambo ambalo ningetaka sana serikali ianze kuangazia kuelimisha wakongwe.